HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
HIGUAIN Media tupo kwenye uwanja wa Skua tayari kule katika lango la D1, lakini bado wako vizuri. Goalkeeper Vincent rusha mali katikati huko kwa Omar, imekataliwa kule, poteza mali ile. Njia za kupenya zao za kucheza kichwa katika kichwa kwa naoza, njia za kupenya bado mshike mshike, bado yupo tayari katika lango la D1, ndivyo sivyo, toa pesa kila dhahabu la dhahabu imefika, piga salamu za rambirambi kule, goal! Mali imezama nje, nafasi nzuri wamepata, lakini wanashindwa kuitendea haki timu ya AFD Maendeleo. Nafasi nzuri ambao wanakuwa wanatoa pesa za dhahabu kwa wachezaji, lakini utulivu unakuwa ni mdogo sana, na nafasi hizi tatu ambazo wameshazipata kipindi cha kwanza, AFD Maendeleo watakuja kujutia mbele ya safari, kwa sababu ni nafasi chache ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye mechi kama na hizi za kata na shoka. Mpira umeanza nyuma kwa Vincent, goalkeeper Uvi namba 30, cheza vizuri, patia mlanda mlango, safirisha kabumbu katikati ya uwanja, mali imefika, imepoteza mali Lebon, cheza ndivyo sivyo, yupo chini Lebon. Mwamuzi wakati anasema kuwa ametendewa madhambi na ni free kick faida kwa timu ya D1, ambapo wanaonekana dakika 5 za mwanzoni moto unakuwa ni mwingi sana, joto inakuwa inapasha mpaka basi. Kipenga cha moto anapandisha mali katikati ya uwanja, batiza vizuri kwa kichwa. Mwamuzi wakati anasema kuwa ni madhambi ambayo amechezewa Naodha Rashid anamstopisha mzaliwa. Ameanza haraka haraka, cheza vizuri kwa chini, poteza mali, faida kwa timu ya D1. Pesi zinaonekana mpaka poteza maji katikati kule, nahodha rudishe nyuma huku, cheza vizuri, pandisha mali Wilonge, poteza mali kubitiwa kabumbu huku kutisha kisiki kizito, cheza vizuri, bado mali patari kule, bado anakwenda na mali pepesa dhahabu, lakini tayari ameshaweka tuta. Wanasema kuwa ni offside, tayari ameshaweka tuta, na ni nafasi nzuri ambayo kibendera line tu aliweza kuiona, labda angezubaa kidogo tungeadisia sare zingine hapa. Hapa kama umeanza nyuma, angalia njia za kupenya, safirisha vizuri kule, mali kabatiza kabumbu, mali imezama nje, inakuwa ni mali ya kurusha, faida kwa timu ya D1. Rusha haraka haraka, kataa mzaliwa, bado mali naishi, patiza ndefu sana kule kwake Rodrigo offside. Rodrigo anakuwa anacheza kabumbu, anashindwa kujitambua yuko wapi katika uwanja huu. Offside mbili ndani ya dakika moja inakuwa ni uzembe ambao wanakuwa wanatumia mchezaji kama Rodrigo kushindwa kufahamu nafasi yake ya kuweza kumiliki vizuri. Unarudisha kwake mzaliwa nyuma ya kabumbu, kipenga cha moto kinalia kwa sheria, tuendelee na kabumbu brother. Mzaliwa tikisa miguu vizuri, pandisha vizuri mali mzaliwa, cheza kwa kichwa katikati kule. Musa toa pesi ya dhahabu, lakini kwenda ndivyo sivyo, poteza mali kwake Rodrigo, cheza Lebon, cheza mali, cheza ndefu sana kule, lakini kanyaga vile Mpanda amebitua, imekuwa ndivyo sivyo, cheza ndefu haraka haraka mali ile kwake Almas, Almas rudisha Felix Lebon, touch ile kwenda Roko raka, cheza pale Wilonge, batiza kabumbu ile, bado mali inazama nje kwake Daud, baada ya kumpatiza mtu kabumbu ile, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Wanakwenda kurusha haraka haraka, njia za kupenya inakuwa ni ngumu, anakwenda chini. Hussein ni free kick wanaipata timu ya D1, anarudi nyuma, kipenga cha moto kinalia kuweza kuashiria tuendelee kabumbu, pandisha kabumbu ile, pika tako tako, piga tako chini, mali na kwenda nje. Daud
Na miwela hao.
Anasema brother, mali haipiti, lazima niweze kutetea kwa ali na mali. Cheza vizuri, rudisha vizuri kuangalia njia za kupenya, heka heka zile za kuwa ni ngumu, mali imekwenda nje, nikamwambia kurusha faida kwa timu ya AFD.
Meza nyuma huko kwake Wilonja, poteza mali, amekataa kwa kichwa kwake Shar katikati ya uwanja kule, cheza vizuri Lebon, cheza kupenya kule, amepoteza mali. Cheza vizuri Rodrigo, batiza vizuri pembeni kule kumtafuta Zamani na tayari kule kacheza ndivyo sivyo. Tayari mchezaji kwa chini na mwamuzi anasema kuwa ni free kick. Ni mazambi ambayo siwezi kufumbia macho. Golikipa ameanza haraka haraka nyuma kupatiza kabumbu ile. Mali imezama nje baada ya mchezaji kubatiza kabumbu. Cheza haraka haraka. Kabumbu inaendelea kule, lakini Kibendera anasema kuwa amerushia kabumbu uwanjani. Bado Kibendera hajaamua huko brother. Ni kabumbu ya kurushwa na wala si ya kutia chini. Imezama nje ya uwanja na wala sio free kick. Mezani ameanza haraka haraka Akil acheza kule, poteza mali hivyo sivyo, kwenda chini, bado mali inaishi, faida kwake Almas, batiza mali Almasi. Hakuna mtu, salamu zimefika kwa golikipa, na brother, salamu zako nimeziona, lakini sitakujibia size, labda baadaye. Anaangalia aanze na nani, Van Cent Fesa, cheza katikati ya uwanja, cheza vizuri kwa kichwa kwake Janvier Januari, cheza katikati na hodha amekataa. Rashid toa pesi ya dhahabu, salamu zimefika haraka haraka kwake Amos. Amos batiza kabumbu, nafasi nzuri, cheza hivyo sivyo, nafasi nzuri ah! Mali imekwenda sini, ndivyo sivyo. Musa amekosea kabumbu ile, pesi ya dhahabu, pesi ya kijiko kutoka kwake Rashid Amos, lakini imekuwa ni ngumu kumalizia, nafasi ya kumalizia imekuwa ni ngumu zaidi, na mali imekuja kushikwa na Vincent. Zile karaka kwa faida ya Kidiwani, waza nyuma kule kisigino vizuri. Mchezo pandisha mali kule, tikisa kwa kichwa. Bado mali naishi. Fiston amekwenda chini, mwamuzi anambia simama twende brother. Fiston anakwenda Hussein. Hussein anaangalia acheza nani, pandisha katikati Hussein, cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri. Mzaliwa Kipara wana maana yupo chini baada ya kutikiswa kijiko. Isaac Mwiko amekwenda chini. Mzaliwa yupo vizuri, mwamuzi amemuuliza brother, tuendelee na kabumbu. Ameanza nyuma mzaliwa. Mzaliwa anaangalia alianzia nani, pandisha mali katikati ya uwanja, mali imecheza ndivyo sivyo, batizwa na Shako, cheza ndivyo sivyo, rudisha kampa kampa tena kwake Wilonj. Wilonj akabutua mali ile, gonga kwa kichwa, mali imezama nje. Tafsiri ya mwamuzi wa kati anasema ni kabumbu ya kurushwa, faida ya timu ya AFD Maendeleo ambao wanakwenda kurusha faida ile ya mal. Rusha haraka haraka mali ile, amekataa kwa Ziko anasema ni kabumbu ya kurusha faida kwa timu ya D1, mchezo wa madhambi. Bana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni Jeff Oji nikiwa na Saldo HD tukikuletea mechi ya moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Asku Otro, uwanja ambao unaeneza vigezo na masharti yote ya mauwanja ulimwenguni na wala sio kambini. Cheza haraka haraka pale kabumbu ile, mali imezama nje. Mwamuzi Kibendera line tu anasema kuwa Modric amechezeana madhambi na ni free kick faida kwa timu ya AFD baada ya kumpush na mkono. Wilonja anapiga mali, batiza kabombo ile, sambaza upendo, mali imefika vizuri kwake Asokolo. Asokolo unakuwa kuna mtu katikati, wanakuwa natawala tu D1 ambao wanavalia jezi ya njano. Safirisha mali vizuri kwanza nyuma kwake Valentine. Valentine kurudisha nyuma kule kutafuta Shaur. Shaur poteza mali, cheza vizuri na Akil. Akil naoza amecheza ndivyo sivyo, mali inakwenda Hivyo bado katikati nahodha Fiston cheza ndio ya kupenya kule na kwa vizuri, toa pesa ya dhahabu, mali imefika kwake Musa, lakini imekutana na kisiki kizito. Shauri batua mali na mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya AFD. Wanakwenda haraka haraka. Akili toa ndefu sana kule kumtafuta Mose, poteza mali, cheza vizuri Lebon, toa pesa ya dhahabu, butua mali imekwenda Rodrigo, mwalimu wa mpira Rodrigo amekutana na kipara wanaman mzaliwa, amemchezea vizuri na mali kuibutua na kuzama nje, ameruka nayo, cheza haraka haraka pale Lebon, rudisha katikati ya uwanja, anazunguka na mali bado anatamba nayo, cheza ndivyo sivyo. Valentine, mali imekuwa ni nzito kwenye mguu wake na ukanyaga nyoka, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha na kwenda Akili haraka haraka kurusha. Akili amechezewa madhambi yanaonekana, Musa amekwenda chini, Shauri anaitwa, anapewa ushauri na mwamuzi. Shauri anaambia brother, huyu ni mpira wa miguu na wala sio miereka. Huko tukimwona Hakil uzi nambari 3 akishika kabumbu kwenda kupiga free kick ile, anakwenda na kabumbu anatia free kick. Mwamuzi anamwambia brother, sio hapa. Dakika ni ya 17, bado kabumbu nyavu hazijatikisika pande zote mbili, sio D1 0 na wala sio AFD 0. Nyavu bado ni ngumu mpya kama zilivyotoka mfukoni. Pandisha vizuri kabumbu, unakataa kule kwa kichwa, mali katikati ya miliki D1, faida kwao. Cheza vizuri, njia za kupenya, zungusha mtu mar yeah. Cheza vizuri, badilisha kwa kinaodha, naodha kurudisha vizuri kumtafuta Shaur, pandisha mali vizuri, pesa dhahabu imefika vizuri kule, hatari kule, cheza vizuri Rodrigo Nyojaza. Rodrigo amecheza na mali mwenyewe kwenye box mita 6 ambao wanaongea wasomi, nafasi nzuri ya kuweza kumalizia, lakini mpira umekuwa ni mzito na uwanja wanatereza. Uwanja wetu wa Kambini unakuwa na wakati wa mvua wanapata tabu sana wachezaji. Amekwenda chini, mali imezama nje, imekuwa ni goal kick na tayari umeshaanza AFD wapoteza mali. Cheza vizuri, njia za kupenya, cheza vizuri katikati pale, cheza ndivyo sivyo, poteza mali bado Akili cheza vile, kupatia nahodha kwenda ndivyo sivyo, cheza vizuri Charles katikati, Lebon azungusha watu wazungu 300, jaza vizuri kule, hatari kule kwake Hussein, cheza Akili poteza, mcheza vizuri, kampa kapatia, nua vizuri, kabatiza mtu kabumbu. Mwamuzi amesema kwa brother, umehoga mpira. Valentine anaonekana kuwa anasumbuliwa vilivyo. Nyuma kabumbu Faustin anabatiza mali kwa nahodha mzaliwa, atoa pesa ya dhahabu kwake Moza, lakini inakuwa ni ngumu sana. Tayari ameshakuwepo nahodha, batiza kabumbu mzaliwa, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa, lakini chini kuna mchezaji wa timu ya D1 na mwamuzi anaita daktari. Daktari ameshafika kwenda kutoa huduma ya kwanza bana. Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikiwa na Seldo na kuletea sasa bado matokeo ni 0-0 kwa timu zote mbili. Cheza vizuri, kabumbu inaanza kule faida kwa timu ya D1. Cheza haraka haraka, Umar poteza mali, anaanza nyuma kwa Vesa, golikipa uzi namba 30, batiza kabumbu katikati ya uwanja, gonga kichwa Daudi, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya AFD Maendeleo. Ameanza haraka haraka, tafuta mali ile, sukuma Wa kwanza kufika ni Faustin kubatiza kabumbu, nafasi tu ya kurusha, bado faida kwa timu ya D1 wanaipata. Meza haraka haraka kabumbu ile jeza kupenya, mali imezama nje. Ni kona, kona ya kwanza ya mchezo, ni kona ya kwanza ya mchezo wanapata timu ya D1. Ni kona ya kwanza wanaipata timu ya D1. Subiri tuweze kushuhudia italeta matunda gani baada ya mwamuzi anaruhusu, lakini kibendera bado anapandisha. Ameruhusu baada ya kuona mchezaji alikuwa chini ameshasimama. Pandisha vizuri kabumbu ile, lakini haina madhara. Mikutana na kisiki kizito na kubatiza Mali Daud. Batiza mbele, mali imefika vizuri. Tuma salamu za rambirambi katikati ya uwanja, hakuna mtu umepoteza mali, lakini bado kipara wana mani anaishi. Mzaliwa batiza kabumbu ile, njia za kupenya, cheza kisigino kizuri Amos, poteza mali, cheza vizuri kule kumtafuta Lebon, kutana kisiki kizito na Oza, cheza kwa kichwa vizuri Rashid, cheza vizuri Musa, Akili na Lebon wamekutana, lakini tayari kibendera line 1 anasema kuwa Akili umechezeana mazambi Biamsi Akili. Waenda kwa haraka haraka, anakwenda Valentine. Valentine kucheza vizuri, ni free kick, faida kwa timu ya D1 baada ya kuchezea madhambi Januari Janvier amekwenda chini na mwamuzi amesema kuwa ni free kick na hatua tisa muhimu ameshahesabu. Nyuma ya kabumbu yupo Lebo mtaalamu, mwalimu wa kabumbu huyu. Sidhani kama atafanya vizuri kama tunavyomzoea siku zote. Kijana mdogo mwenye akili nyingi sana, pandisha mali kule Lebon, cheza njia za kupenya kule pale manaishi, lakini tayari ni offside, ameshaweka tuta. Kibendera line tu anamwambia brother, umepanda na kushuka. Wafaransa wanaita hors de retour. Mazara haraka pale chini, njia za kupenya, faida kwao, rusha katikati ya mali kule. Asokolo cheza vizuri, chezea na madhambi baada ya kuandamiwa na naoza huyu. Batiza mali vizuri, njia za kupenya na kwa ni ngumu zaidi, anaangalia hanzi na nani, faida kwao. AFD wanao kabumbu, batiza mtu, kisiki kizito bado kipo. Omar toa pesa vizuri, imefika kwake Januar, njia za kupenya, batiza kabumbu, Januar kampakizia pesa ya dhahabu, lakini bado kipara wana maana anasonga mtu. Rodrigo anakuwa anakosa kupumua, mali imezama nje, wanakwenda kurusha haraka haraka, pandisha vizuri, mali imezama nje, bado faida kwa D1. Imeanza haraka haraka, poteza mali, safirisha mali, kutana kisiki kizito, brother Mole ipiti hapa, Shahori batiza mtu, vipimo vinakwenda ndivyo sivyo, gonga mtu, mali imezama nje. Meza haraka haraka, pandisha mali vizuri kule, cheza kule na Oza amekataa. Lawi bado faida kwao, cheza vizuri kumtafuta Rodrigo, Rodrigo chukua kwa kifua, nafasi nzuri, goal! Nafasi nzuri, Rodrigo ametengeneza vizuri, akaikanga vizuri, akatia kachumbari na kila aina ya matunda, baadaye akaja akamwagizia Lebo, akaja akamalizia akamwagia pilao, akamwambia brother, hii ni futari ambayo utafuturu jioni, na ukiona ni nyingi weka iwe na daku kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe. AFD mpaka sasa hivi hawaamini kitu ambacho wanafanyiwa na D1 baada ya watu wawili kuwakaanga na kuwatandika kwa pakulia chakula ambacho ni kizito. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaweza kuwafuturisha watu, bado muda haujafikia wa kufuturu. Anaonesha malinga mchezaji huyu hapo Lebon baada ya kupewa adhabu Kupewa pesi ya burudani, pesi ya maridadi, sijui nisemeje, naye hakuitendea madhambi akimwagia ndani. Kipenga cha moto kinaturudisha katikati, AFD wakiwa nyuma. Mzaliwa rudisha vizuri, kampa tena. Mzaliwa bado na mali, tafuta akili. Biams na Kabumbu anaangalia njia za kupenya. Biams kumtafuta nahodha, njia inakuwa ni ngumu. Tobo imeonekana, kabatiza kabumbu ile, lakini ikachezewa madhambi na tafsiri ya kibendera line 2 line 1, kumradhi, anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya AFD ambao wapo nyuma kwa msumari mzito. Wanakwenda kurusha mali nyuma ya kabumbu ni Akil Biams, lakini tunamwona na Faustin Biams anawachia Faustin mali ile kuweza kupiga. Kipenga cha moto, Fiston anapandisha kabumbu ile, batiza kutana kisiki zito, batiza mali ile, mali imegonga ukuta na kuzama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa haraka haraka. Biams na kabumbu, Biams anaangalia acheze na nani, Biams anakasema Mark, batiza mali ile, mtu anakwenda chini. Mali imetoka nje na kwenda kurusha haraka haraka, cheza vizuri, mcheza madhambi Faustin, amecheza madhambi Faustin, inakuwa ni faida kwa timu ya D1 kwenda kurusha mali hii hapa. Tunakuja kumwona Valentine, mwamuzi wakati ame brother, rudisha kabumbu, rudisha nyuma tena. Valentine batiza kabumbu vizuri Valentine. Tunamwona Lebon na Biams anakuwa kwanza kufika kwenye mali na kubatiza kabumbu na kudhamisha nje, inakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Valentine bado anatamba taratibu kwenda kurusha mali ile, analeta mbwembwe za Waarabu, mpira ukitoka anatembea kwa badoido sana. Cheza vizuri Biams bado anampa Lebon tabu, batiza mtu Biams, mali imedhama nje, inakuwa faida kwao. Biams Kiza anakwenda kurusha haraka haraka, patia nahodha Hussein, tafuta njia za kupenya, batiza mtu, sababu ndipo bado zipo. Lebon anapewa tobo, lakini bado mmiliki wa mali ni yeye. Lebon tamba kwenye Lebon, batiza vizuri kule, kunakuwa kuna mtu kisiki zito kimegonga kabumbu ile na kuitoa kwake nahodha. Naoza batiza vizuri, tafuta Musa Biams nahodha. Naoza safirisha vizuri kabumbu Musa, mali imefika kwa Musa, uzi nambari 11 mgongoni. Musa anaangalia njia za kupenya, anaangalia Hansi Kange na nani, anajaribu kuweka vitunguu karanga nyingi, anataka kumpakulia nahodha. Nahodha imekubalika kupandisha mali kule, uzi nambari 7 Almas nafasi ya kupanua vizuri, pasua kule, lakini tayari golikipa ameshakuwepo. Vincent ametulia, amerelax na mpira na wala hana wasi yoyote ile, bado hajawa na pressure kubwa sana kivile unavyoweza kusema. Cheza vizuri kabumbu Lebona Biams, inakuwa ni pilika pilika. Lebon poteza mahali, batiza vizuri katikati kule, lakini tayari nahodha ameshakuwepo. Lwea batiza kabumbu, bado mali naishi, mshike mshike, akaamua kubatiza mali imezama nje, na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya AFD ambao wako nyuma mpaka sasa. Mchezaji yupo chini na ni Valentine huyu, daktari anaitwa, anafika. Daktari anakwenda kutizama kipi ambacho kimemkuta, kipi ambacho kinamsibu pale, amekwenda chini. Almas, na mwamuzi wakati anasema kuwa ni free kick faida kwa timu ya AFD ambao wapo nyuma mpaka sasa kwa msumari mzito ambao mtaalam Lebon aliweza kuweka nyavuni na kutikisa nyavu na kuifanya vibe kubwa ya mashabiki wa timu ya D1 kuingia uwanjani kushangilia. Mwamuzi amehesabu hatua 9 na anakwenda nahodha na Lebon kuweka ukuta aidha uzio, wakiongozwa na Vincent goalkeeper wao uzi namba 30 mgongoni. Nyuma ya kabumbu bado Almas, kipenga cha moto. Almas anapakua katikati kule, peleka salamu za rambirambi, njiwa imekataliwa kule.
Rodrigo amekataa kwa kichwa. Namba 9 ameshuka na kuja kutetea mali ile. Cheza haraka haraka, mali imezama nje na kwa ni free kick. Mwamuzi wakati amesema kuwa umechezewa madhambi na ile ni free kick ambayo hawezi akaidhimia moto au kuweza kuifukia. Utulivu kwenye uwanja bado unaonekana upo, lakini sio salama kivile kwa timu zote mbili, kwa sababu hatujaona kadi manjano, lakini free kick bado zipo nyingi sana kwa timu zote mbili, na mwamuzi anaruhusu kabumbu. Peleka salamu za rambirambi, imekataliwa kichwa na Shaur. Toa kule, kuna mtu batiza vizuri, bado nahodha Rashid Faustin amecheza na mtu tako chale, bali imezama nje, inakuwa ni kaumbi ya kurushwa kwa faida ya timu ya D1. Anakwenda haraka haraka, Mpanda cheza vizuri, anza haraka haraka kule, njia za kupenya bado yupo Hussein. Toa katikati, batiza vizuri katikati, kama kule hatari, Rodrigo mshike mshike bado anaonekana, lakini Wilonja yuko vizuri sana. Golikipa tayari ameshafika Hussein, huyu nambari 1, batiza kabumbu, hatari kule, yuko makini Hussein, golikipa huyu wa AFD ameanza nyuma kule, batiza mali ile, mali imezama nje, hesabu zimekuwa ndogo, anakwenda haraka haraka kurusha mali. Mpanda ameanza kule haraka haraka, pandisha mali kwake Hussein Mpanda, safirisha kabumbu, mali imezama nje. Brother, miguu ilivyokuwa mirefu ndivyo mpira unavyotembea mpaka mita 100 za uwanja amesahau, anasukuma hadi kwenye mashabiki nje ya uwanja kule. Cheza vizuri katikati, pandisha mali, pesa imefika dhahabu, njia za kupenya bado anatamba nao katikati ya uwanja, inaonekana kuna uwazi mkubwa. Cheza vizuri Wilonj, kataa nahodha, bado mali naishi kwake Fisto. Fisto amecheza mazambi lakini bado mali inaenda. Almas batiza mali vizuri kule, njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Batiza mali, mali imezama nje. Mchezaji huyu Valentine alikataa Kaumbo kupita brother, sema brother Kaumbo ipiti hapa. Alibatiza mali na kuweza kuzama nje, inakuwa kabumbu ya kurushwa kwa timu ya faida kwa timu ya AFD ambao wapo nyuma mpaka sasa msumari mmoja. Anaangalia anza na nani, cheza vizuri, tuliza kabumbu, Asakolo batiza mtu mali ile, mali imezama nje, inakuwa tena faida ya kurushwa kwa AFD ambao cheza vizuri, kifua vizuri Omar. Omar safirisha kabumbu, cheza kwake Rodrigo. Rodrigo rusha nyuma kwake Hussein. Sasa mali na wazitoa pesa ya adhabu imefika baba, bado kama mpaka tena anaonekana, padiza vizuri, cheza vizuri, lakini tayari ameshakuwa offside. Lebon wameanza haraka haraka, cheza vizuri Musa, cheza vizuri kumtafuta Amos. Amos Musa tachi mali ile, lakini bado kisiki kinakuwa ni kigumu. Jams kampa mtu mkono. Brother, salamu zangu za rambirambi chukua kwa mkono huu wa kushoto. Lakini mwamuzi wakati Pilato anamwambia Jams, tumia akili na wala usitumie nguvu brother. Hii ni football na wala sio uwanja wa vita. Ametulia vizuri, cheza vizuri, mali imepita, lakini kiparo wana maanisha kuwepo. Toa pesi na kata kutoka, tikisa na odha kule, bado mali iko pale, rudisha vizuri kwake Faustin. Faustin Biams akili, Biams akili, mali imetembea sana na kuzama nje. Biams mchezaji huyu kijana mdogo, lakini akili nyingi za mpira. Watu wengine wanabarikiwa, mtu mdogo akili nyingi za mpira, lakini kuna watu wengine wakubwa akili chache za mpira. Rusha haraka haraka Valentine, lakini bado mali anapata kwake Biams. Rusha haraka haraka, hatari kule, Lebo batiza mali ile kipara wana mane, kuna mtu cheza vizuri. Daud rudisha kwa nahodha, sukuma vizuri nahodha kumtafuta Musa. Musa kurusha katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Amosi amekwenda chini, mchezaji Almas baada ya kucheza madhambi na kadi ya njano ya kwanza inaonekana. Omar Modric ni kadi ya njano, inaonekana utulivu kwake inakuwa ni mdogo sana, nidhamu inakuwa haitoshi, mwamuzi anaamua kumhukumu kwa kadi ya njano. Anaambia brother, inakutosha hiyo. Ni free kick na anakwenda mzaliwa kipara Wanaman. Mwamuzi wakati ambaye brother, rudisha kabumbu nyuma, rudisha mpira nyuma, rudisha nyuma. Ameseti vizuri, ameanza kwa Kibiams. Haraka haraka Biams anaangalia, anatoa salamu za rambirambi kule, zimekataliwa na kisikizito. Njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Mshike mshike bado Lebon. Lebon rudisha nyuma, kampa kapa tena inaonekana katikati ya uwanja. Njia za kupenya anazunguka nayo. Omar cheza vizuri, njia pale. Amebatiza mali ile Faustin. Mali imedhama nje na kuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya D1, anakwenda moja kwa moja haraka haraka Valentine. Uzi nambari 4 mgongoni. Kuangalia Arsenal nani cheza katikati ya uwanja huko kwa nake. Pandisha vizuri kwa kinaoza kata kwa kichwa. Biams kautikisa, lakini mali inakuwa haitoki, bado iko miguuni mwa maadui. Januar toa pace Vincent. Valentine rudisha Casemiro, cheza vizuri. Lebo! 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 Ametikisa nyavu kwa mara ya pili. Nyavu imetikisika, uwanja unashangilia. Bao zuri. Anaambia brother, futari haiwatoshi, acha niwape na daku ikawasaidie. Nafasi nzuri ameipata Lebo na kuweza kuitendea haki. Bao la pili. Anawafundisha na densi, anaambia brother, tunacheza hivi wala turuki viduku. Lebo mchezaji uzi nambari 17, nilikwambia ni kijana mdogo sana mwenye akili nyingi, anakuwa anatumia akili kuliko kutumia nguvu. Bao la kwanza amefunga Lebo, bao la pili Lebo baada ya kutengezewa vizuri mali Lebo amewarudisha kati timu ya AFD Waamini. Cheza vizuri, ameanza katikati pale, njia za kupenya, anaanza kurudisha huko kutafuta Almas. Almas kageuza uwanja, ameanza vizuri, kamtafuta Sekolo. Sekolo vizuri, katafuta moja kwa moja Musa, Musa na mali, njia za kupenya zinakuwa ni ngumu, kambutua Naoza yupo chini, lakini tafsiri ya mwamuzi wakati Pilato wa mchezo anasema kuwa Naoza wewe wenyewe umechezea madhambi, umebatiza mtu ni madhambi, mali ipo nje, hatujajua kama ni mpira wa kurushwa au ni free kick ameipata timu ya AFD. Subiri tuweze madaktari wanaitwa, madaktari wa diwani wanaitwa kwenda kutoa huduma. Baada ya daktari ameishia njiani, imeonekana kuwa Naoza ameshapona, matibabu tu ya wachezaji wenzake inatosha, na tayari anarudi. Kabumbu inaendelea, kabumbu ya kurushwa, cheza vizuri, mshike mshike bado, papata papata za kuna kule, mali na penya, kutana na uzi nambari 3, cheza Januar, cheza kule, lakini kuwa kwake Faustin Batiza mali, kuna mtu wa kwanza kufika pale ni goalkeeper. Madoido mengi sana, lakini ameanza nyuma. Dakika ni 40 ya Ya mchezo kipindi cha kwanza. Cheza vizuri Valentine. Valentine na mali njia za kupenya, batiza vizuri kumtafuta Lebon, kisha hakuna mtu tayari, poteza mali. Cheza vizuri kusafirisha mali, batiza mtu Moses Amos, mali medhama kuweza kurusha haraka haraka kwake Amos. Amos changanya mtu kwenda nje, batiza mali ile inakuwa ni goal kick.
Jei.
Ni kabumbu ya
Mbwele ta ole emu abamubola dokta wa yola na mboka.
kucheza mali inakwendaje? Wanaleta utani wa Uarabu. Unajua Mwarabu akitangulia pointi tatu muhimu na bao hata moja anakuwa anapoteza muda. Kanga mtu kule imekubali kurusha katikati ya uwanja huku, njia za kupenya, cheza cheza kule kwa kichwa kizuri, rudisha kwa Kifostin, cheza vizuri kule Asekolo, poteza mali, cheza vizuri Rodriguez. Rodriguez amecheza madhambi, amekwenda chini. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa brother, tumia akili wala usitumie nguvu. Hii ni free kick, faida kwa timu ya D1 baada ya Rodrigue kwenda chini. Maana hii hapa ni HIGUAIN Media nikiwa na Sado HD, mimi ni J4G na kuletea matangazo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Asku. Na mpaka sasa bado D1 wanatangulia dhidi ya AFD, misumari miwili ambayo imefungwa na Lebo, moja ni imetoka kwa Rodrigo, pesi ya dhahabu na kwenda moja kwa moja kwenye miguu ya Lebon, ajitendea madhambi na kusukuma nyavuni na nyavu zikatika, ndio na ya pili dakika 40 Lebo akaamua kuagiza fataki na imefika ikasema ndio brother, nimekubali kuwa uwe ni msalamu. Toa vizuri kwake Valentine. Valentine madoido mengi sana, kipara wana man bado anaishi nayo Valentine. Valentine anaangalia njia za kupenya, kanga mtu bado kipara man anapiga tako chini, mali anayo, toa pesi ndefu sana huku kabumbu imetembea na kudhama nje na kwenda kurusha faida ya timu ya D1. Anakwenda Ishoka. Ishoka ameweka chini kabumbu. Wameleta style za Uarabu kama nilivyokuambia. Madoido yanakuwa mengi sana. Tumeshatangulia pointi tatu tunazo mkononi. Bao mbili mguuni, lazima tuweze kujifier brother, na tuweze kupoteza muda ki haina fulani hivi. Valentine kurusha haraka haraka kwa Lebon. Lebon kutana na Odha mzaliwa kambutua mali medhama nje na kwenda kurusha haraka haraka. Valentine toa pesi, kipara wana maana amesha kuwepo, batiza mali, cheza huku Vincent katikisa kwa kichwa kizuri, lakini kinakuwa kina madhara. Walinda mlango kwa makini. Kipara wana man mzaliwa, cheza vizuri kwa kinaodha. Naodha karudisha katikati, batiza mmoja mbele, kutana na kisiki kizito, bado mali inaishi katikati, faida kwa D1. Cheza vizuri, kanga imekubalika, cheza Valentine, ndio ile nyingi sana. Valentine apoteza mali, cheza vizuri kwake Asekolo. Asekolo batiza mtu tobo, nimeiona tobo kabisa. Asekolo na mali, Asekolo kusafirisha ndefu kwa Nahodha, Nahodha kisigino kizuri, kuna kuwa hakuna mtu tayari. Shauri batiza mali lina kudhama nje. Ameanza haraka haraka kabumbu ile, lakini mwamuzi amesema kuwa nahodha wa timu ya AFD amecheza madhambi na ni faida kuwa free kick. Kwenda haraka haraka. Kuna mawasiliano kule, Mwenda Pole anamuita mwamuzi wa kati, sijui kuna nini. Baada ya mwamuzi kuweka Mwenda Pole anamuita mwamuzi wa kati, hatujajua shida ni nini. Subiri tuweze kuona kuna nini. Anaambiwa kuwa Jamsi amechukua kabumbu pasina ridhaa ya mwamuzi wa kati na anamwambia aende akapigwe kadi ya njano. Jamsi anashauriwa na mwamuzi wa kati, lakini meza kuu Mwenda Pole alikuwa anamwambia unaenda ukampiga kadi ya njano na kadi ya njano inatoka. Mambo ya Mwenda Pole, kocha anasogelea kuja kuulizia Kadi ni ya nini? Naoza analalamika, anamwambia kuwa kabumbu ilikuwa imetoka nje, ilikuwa ni ya kurusha, ndio maana alibadili mpira ule, lakini haina madhara yoyote ile. Lakini mwenyekiti mwenda pole anakuwa pandisha mali vizuri kula tayari, goal kick, mali imezama nje,
Sasa nimeona tena hana kitu.
mali imezama nje. Diams, kadi ya njano ni kadi ya pili ya mchezo. Dakika 45 zimekatika na mwamuzi wa kati ameamua kuongeza dakika 2 za kufidia mchezo au kufidia dakika ambazo zilipotea ndani ya kipindi cha kwanza. Hatari kabumbu vizuri, cheza kule, mali imefika, cheza vizuri, hatari, mshike mshike, bado upo. Nafasi nzuri amepata, lakini imekuwa ni ngumu. Ni kona. Hussein, nafasi nzuri amepewa, pesa ya dhahabu, lakini ameshindwa kutumia akili, ametumia nguvu kuliko akili, na mlinzi akaja akabutua mali moja kwa moja kwa kona ya pili, faida kwa timu ya D1. Kipenga cha moto kinalia kuashiria tuendelee na kabumbu. Wanapandisha kona nzuri kule, Diams kufika kule ya kwanza amekataa, mali bado inaishi hatari katika lango la AFD, pandisha vizuri kule, cheza vizuri, kichwa kizuri, ah! Mali imezama nje. Ilikuwa ni pesa ya dhahabu, alikuwa anazawadiwa, lakini akajaribu kusukuma kichwa, hesabu zikaenda ndivyo sivyo,
Kaenda kama sasa.
hesabu zimekwenda tofauti na mwili, mali kazama nje. Dakika 45 za mchezo zimekwisha bana. D1 anatoka na ushindi wa bao 2 na pointi 3 mkononi, lakini bado mechi haijakwisha. Tusitafsiri ameondoka mazima, bali anajihifadhi na pointi zake kwa kuweza kushangilia kipindi cha kwanza. Tukutane kipindi cha pili uweze kujua nani ambaye atakuwa mshindi kwa siku ya leo. Na goli la kwanza lilifungwa na Lebon ndani ya dakika 25 na goli la pili imepigwa na Lebon ndani ya dakika 40 za kipindi cha kwanza. Bwana, mimi ni J4G nikiwa HIGUAIN MEDIA, niko na Sedo HD. Tukutane muda mwingine mtazamaji wa HIGUAIN MEDIA, kipindi cha pili, kipindi cha Lala Salama kwenye mechi ya majirani hawa D1 na AFD. Nikizungumzia ni barabara ya mita 30 ambayo inawagawanisha timu zote mbili, na leo wamekuja kuchuana kwenye uwanja wa Asku. Ni mbali sana, ukitathmini kwa haraka haraka ni kama kilomita 2-3. Kipenga cha moto kinalia kwa shida, tuendelee na kabumbu. Wameanza D1 hawa wenye jipandisha vizuri katikati, cheza vizuri Jams, toa pesa ya dhahabu kwa Kipara Wanaman. Kipara Wanaman angalia njia za kupenya kule, inakuwa ni ngumu. Mali imefika vizuri, rudisha katikati kule kwake Almas. Almas poteza mali ile, kale kabwana, cheza ndivyo sivyo katikati ya uwanja. Omar cheza ndivyo sivyo, bado mali inaishi. Cheza madhambi, amekwenda chini. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya D1 baada ya kuchezewa madhambi katikati ya uwanja.
Jiunge hiyo mara pili, afu hiyo buku ujiunge na ile ya buku na dakika nipate dakika za kuendelea.
Kipenga cha moto anapandisha vizuri, nahodha imekataliwa kule na nahodha, cheza ndivyo sivyo katikati kule, njia za kupenya, cheza na nane kule, mchezo wa madhambi amekwenda chini. Tafsiri ya mwamuzi wa kati kumradhi, anasema kuwa ni madhambi ambayo wameweza kufanyika kipindi hichi cha pili, na mpaka sasa tayari D1 anaongoza kwa misumari miwili. Cheza vizuri katikati kule, na kuna nafasi inakuwa ni ngumu, bado nahodha anamiliki mali, cheza ndivyo sivyo, amebatiza Valentine, mali imezama nje, inakuwa ni kona. Ni kwamba D1 anaongoza misumari miwili dhidi ya AFD Maendeleo ambao wapo nyuma. Kona anakwenda Musa kupandisha kona, ni kona ya kwanza ambao wanapata maendeleo na ni kona ya tatu ya mchezo. Kipindi cha kwanza walikuwa hawajapata kona yoyote ile timu ya Maendeleo AFD, lakini D1 walikuwa nazo mbili ambazo walitangulia Kwa hiyo jumla ni kona tatu za mchezo na ni kona ya kwanza kwa timu ya AFD. Pandisha vizuri, hatari kule katika lango la D1. Wa kwanza kufika ni goalkeeper Vesa, yupo chini, uzi 30. Mwamuzi wakati anakwenda kumwangalia Vesa kulikoni. Brother, vipi, utaendelea na kabumu au safari inaishia hapo? Ameanza haraka haraka nyuma kwa golikipa, cheza vizuri, cheza katikati kule Hussein tarusha kwake Omar. Omar poteza mali katikati, upara wana mani mzaliwa kipara manekanga mtume kubali le bamdhi jeza kupenya kule, anatafuta brother, inakuwa ni ngumu kutana kisiki kizito, papata mali ile imebatiza mtu na kwenda nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa. Tayari Valentine Uzi namba 4 ameshakwenda kurusha haraka haraka kwake Januari, poteza mali, cheza vizuri, safirisha mali kama umefika, lakini kisiki kizito tayari kibendera line 2 anasema ni offside, faida kwa timu ya D1 ambao wametangulia vizuri.
Video na GB 2, ukifungua tu hotspot haiendi. Ukifungua angalia MB ni ngapi, afu angalia video na GB ngapi.
Ni offside. Pandisha vizuri haraka haraka, mali nyuma kule, bado mali naishi, tafuta njia za kupenya, kanyaga mtu kiatu kile, mali imezama nje. Mwamuzi wakati anasema kuwa ni faida kwa timu ya D1, kabumbu ya kurushwa ile. Pandisha vizuri mali ile, fika mali imefika kwake, toa pesa ya dhahabu Jauri, cheza hivyo kale bwana kama cheza madhambi amekwenda chini. Sambi cheza ndivyo sivyo, batiza mali Rodrigo, mali imezama nje, yupo chini anaugulia maumivu Lebon, mfungaji wa misumari miwili. Ni goli la kwanza alipakuliwa na Rodrigo na hakutendea madhambi. Alipopokea zawadi akaamua kupelekea bibi harusi, ikafika moja kwa moja na msumari wa pili dakika 40 akaja akamalizia kishindo kizito, bao likawa limezama nyavuni, misumari miwili ambao amesukuma Lebon kipindi cha kwanza, na yupo chini na daktari anaitwa, ameshatua daktari kwenda kumwangalia Lebon, kijana mdogo mwenye busara nyingi sana, anatumia akili kubwa kuliko mwili wake. Angesema atumie mwili wake ulivyokuwa mdogo, sidhani kama angetoboa. Bwana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G ambaye nakuletea matangazo ya moja kwa moja kwenye uwanja wa Asku. Bado mwenda pole anaongea na mwamuzi wa kati, sijui kuna nini, lakini anakuwa na hasira muda wote. Tunashindwa kuelewa mwamuzi wetu shida inakuwa nini kwake. Hanaga furaha kwenye mechi, anakuwa na hasira na akiamua ameamua mazima na wala haachi mtu yote. Naoza anakwenda kulalamika kudai muda sio rafiki, kwa wanapoteza muda. Ni Rashid Naoza wa AFD anamwambia mwamuzi le bwana, kaa, hii ni style ya Waarabu. Brother, una kadi ya njano, tulia, tumia akili. Wafaransa wanakuambia si c'est trop c'est mauvais. Kadi ya njano ambayo ilipigwa James imefutwa baada ya mwenda pole kukaa chini na kufikiria na kusema kuwa ilikuwa sio haki yake na wala ilikuwa sio halali kwake, ameamua kuifuta kadi ya njano alikuwa anapigwa James na kuanza 0. Kabumbu imeanza kule, bado kuna sitofahamu uwanjani na mwamuzi anaitwa na kibendera line 2.
Mwenda pole sijui kama amejishauri mwenyewe aiza vipi, kwa sababu maamuzi kama na hela ameshatoa, afu leo inakuja kufutwa. Ni kwa mara ya kwanza tunashuhudia kadi ya njano Mwenda Pole anaitoa, afu inafutwa kirahisi tu pasina tatizo yoyote ile. Kabumbu imeanza nyuma kwa Hussein, goalkeeper wa AFD, cheza vizuri, njia za kupenya kule kaskazini, pandisha mali vizuri, batiza kabumbu ile, anamtafuta Musa. Mali imetembea zaidi ya Musa na kuzama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya D1 ambao wametangulia mbele kwa mikwaju miwili. Pandisha vizuri, tikisa wa kichwa kipara wana man mzaliwa. Ameanza haraka haraka, cheza vizuri kumtafuta Omar. Cheza ndivyo sivyo, anza kurusha haraka haraka. Mzaliwa anakwenda kuchukua kabumbu ile. Mzaliwa anacheza vizuri, njia za kupenya danadana, pandisha mali ile. Mzaliwa amepeleka salamu, njiwa zimefika kwake Amos. Amos kurusha vizuri katikati kwake Musa. Mali imegonga mwamba. Musa ameagiza njiwa ipeleke salamu na salamu zimefika, lakini kwa muda chelewa zikakutanisha uzio tayari umesha kuwepo na kugonga mwamba. Ameanza nyuma kule haraka haraka, mali kwake kipara wana man, cheza vizuri katikati ya uwanja, poteza mali, pandisha vizuri, anaangalia tikisa, bado mali inaishi. Kabumbu imetembea nidhama nje, ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya D1 na anakwenda kurusha Panda. Mpanda anarusha haraka haraka kumtafuta Lebon. Lebon amemwachia, lakini kisigino kizuri kimetikiswa na Faustin. Mali imezama nje na kwenda kurushwa. Amekwenda haraka haraka tena kucheza kabumbu ile. Mpanda anza haraka haraka, Faustin yuko makini, piga tako Charlie, mali imezama nje, inakuwa kabumbu ya kurusha, ibatiza mtu. Ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Mabadiliko, anakwenda benchi Januari. Januari anatolewa nje.
Niangazie namba 6. Ndio
Cheza vizuri Lebon, toa pesi ya adhabu, amekataa Faustin. Faustin cheza bado mali inaishi. Cheza kule Musa, cheza madhambi, amekwenda chini Hussein. Hussein uzi namba 5 amechezewa vibaya. Anakwenda bench Januar, uzi nambari 3, mchezaji wa D1, na anaingia uzi nambari 6. Ingizo jipya ambao mwalimu ameamua kuchagua kwenda kutetea timu yake. 6. Cheza vizuri. Achezea madhambi mtu, lakini mwamuzi anambia brother, inuka twende. Cheza vizuri katikati ya uwanja, batiza mali ile. Cheza vizuri.
Sita hakuna.
Batiza mali imezama nje. Inakuwa ni goal kick. Uwanjani kabumbu haijachangamka bado, kabumbu haijaingia kwenye damu. James Akili cheza vizuri, tia kabumbu tukimbizane brother. Mchawi nani, cheza vizuri, nahodha amesha kuwepo, kautikisa, cheza ndivyo sivyo, mshike mshike Musa na nahodha, mali imezama nje.
Ki, afu refa anajifanya aone.
Amebatizwa mtu konzi, lakini mwamuzi wa kati alikuwa hajaona.
Wanalalamika, hajaona kitu, yupo chini.
Ndapola kwesu.
Akwa nyongea hivi ndio washamtukana.
Daktari akiitwa, daktari hajaona.
Akwesu mzungu hapo.
Maji haya yanatolewa.
Aje VR kamera.
Musa yupo chini. Kona pandisha vizuri, mali imezama nje.
Shita maosa. Wewe mko shola. Kuna beni ile vya dernier.
Niangalia za nani,
Ndapola.
njia za kupenya,
Ndapole.
wanaangalia majira, muda umekwisha, kwenda haraka haraka, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, bado wanawasiliana, bado wanawasiliana meza kuu na Mwenda Paul, wanaangalia waweze kujua
Dakika 4 8.
dakika 4, dakika 8 zimeongezwa. Cheza dana dakika 8 za kufidia dakika ambazo zilipotea, dakika 90 ambazo zilipotea. Mazambi yamechezeka, umeanza haraka haraka kurudisha, cheza nyuma huku, safirisha vizuri kwa Msaa. Cheza ndivyo sivyo, cheza mali, pandisha vizuri, kuna mtu golikipa tayari ameshafika pale na kutetea mali ile, kuangalia, cheza vizuri, cheza vizuri kwa kichwa Musa Naoza Rashid, cheza vizuri Naoza, tafuta cheza kupenya, bado yuko vizuri, toa pesi nzuri kwa Musa, mali imefika, bado naishi, cheza ndivyo sivyo, kuna mtu, cheza vizuri, mtanjeza kupenya, tikisa kwa kichwa Rodri, lakini inakuwa haina madhara yote ile. Kutana na Shukuru Naodha katikati ya uwanja, Uwezo cheza ndivyo sivyo, poteza kabumbu, cheza, tafuta njia za kupenya, cheza ndivyo sivyo, bado mali naishi wakashukuru, pandisha vizuri, mali imefika, pesa za Abu Hatari katika lango la D1, toa pesi, mali imekataa, cheza vizuri nafasi ile, mali imekataa, bado mali naisha, mshike mshike Hamos wanasema ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa timu ya AFD.
Oui, c'est comme ça. C'est magnifique.
Kwenda kurusha haraka haraka, tuliza vizuri, tia njia za panya, cheza kule, imekutana kule Rodrigo mtana, njia za ile kaptoa tena salamu kwa Hassan, ni goal kick. Meza nyuma haraka haraka, Shukuru kwake, rudisha mali, bado naisha, cheza ndivyo sivyo, kubatiza mtu, mali imezama nje na kwenda Asakolo, pandisha mali haraka haraka kule, njia inakuwa ni ngumu. Mali bado ni katikati kule, uwezo wa jano, cheza vizuri, kijiko kizuri imekubali ile, hata njia za kupenya, cheza ndivyo sivyo, pandisha pesi imekubali Hussein, Hussein rudisha kule kwake Byamsi, piga tako chali, mali imetoka, bado mali inaishi, bado haija, wanasema ishe paka ishe, cheza vizuri, golikipa yuko vizuri, ametulia, anaangalia anza na nani, cheza vizuri katikisa, bado mali inaishi, mali imezama nje, anakwenda haraka haraka kurusha kabumbu Musa. Musa amerudisha nyuma kwa Daud.
Daudi cheza vizuri kule, imekataa. Tayari atakuwa Musa. Musa cheza na Daudi, cheza vizuri Daud. Mpanda cheza kabumbu ile, mali mezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya AFD Maendeleo. Cheza haraka haraka kule, jana jana, pandisha mali pale unaishi, cheza Wilonja, rudisha pale Hussein, onekana joto linapanda, cheza vizuri Wilonja, rusha mali ile kutafuta Almas, cheza ndivyo sivyo, pandisha mali, imefika vizuri Rodrigo, tena kigogo kizito kule nyuma, Shukuru, mali imezama nje,
Mmoja mtonya labu hii.
cheza vizuri Mwenda pole anakwenda Mpanda kurusha mali, cheza haraka vizuri vizuri kutafuta igizo jipya ili hapa, mali imekuwa ndivyo sivyo. Daudi batiza kabumbu, Mpanda kufika kutouch mali, mali imezama nje. Mwamuzi wakati anasema kuwa ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa timu ya D1. Mpanda anaweka haraka haraka kwa Hussein. Hussein Mpanda pandisha mali, safisha kabisa, cheza kule, inakuwa ni ngumu, cheza kwa kichwa vizuri, ni kona. Tafsiri wa mwamuzi wakati sema tayari kabumbu imeshaoga ardhi ya nje ya uwanja, na ni kona ambao wameipata timu ya D1, na ni kona ya jioni kabisa, kona ya nne, kona ya kipindi cha lala salama, dakika za nyongezo. Pandisha kona vizuri, hatari kule, cheza ndivyo sivyo, lakini walinzi wako vizuri, cheza ndivyo sivyo, mkanga mtu lakini bado anakataa, tafuta njia za kupenya kule, amekubali ile, pandisha mali, cheza Rodrigo amelazwa na Naoza, lakini ni mpira wa kurusha faida kwa timu ya AFD kumradhi, cheza ndivyo sivyo, tena kisiki kizito, batiza mtu bado mali naishi, batiza mali vizuri, amekataa. David cheza katikati, cheza Musa, Musa akapoteza mali, cheza vizuri Modric, Rodrigo poteza mali, bado mali naishi, cheza vizuri kule Wilonja kataa mali. Dakika 90 zimekatika, mechi imekwisha. Mshindi ametoka D1 baada ya misumari miwili ambayo ilipigwa kipindi cha pili, na AFD alikuja kujibia kipindi cha pili kujaribu kutikisa nyavu. Matokeo kaja ni 1-2, mechi imekwisha. Bwana, mimi ni J4G nikiwa na Sedo HD, tuko kwenye uwanja wa Asku tukuletea matokeo moja kwa moja kutoka HIGUAIN Media. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.